Yep. Once again mko naye Official Abi ndani ya Secrets of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery, kipindi pendwa sana. Nyuma ya kamera yangu niko naye I Kenny, director mbadi sana manze, director mbaya sana. Na leo tunakwenda direct kuzungumzia msanii wetu Fabrice TG. Najua like kila wakati namuongelea kwa sababu ni msanii ambaye ana ushupavu mkubwa. Naweza nikasema kwamba kwa jinsi ambavyo anajituma na wasanii wengine vina utofauti mkubwa sana. Fabrice TG saizi ni kama video 4, kama si 4 ni video 5 ako nazo kwenye akaunti yake. Yaani utofauti yeye na wasanii wengine upo kabisa, tena mkubwa sana. Ila nao nataka twende kwenye comment station. Kwa sababu gani? Hii video ya Iyong sijaielewa kabisa, sijaielewa. Director ambaye alikwenda kuhusika na video hii, mimi binafsi sijaielewa kabisa. Iyong, twende kuitazama Iyong yenyewe, kwa sababu kijana wetu anakwenda kutoka kwenye nyumba yenyewe ni ya nyasi. Asubuhi nini, kijua ndo kimechomoza chomoza. Kufika kijana wetu akatazama nini, akaona kuna mtoto anakuja, sijaelewa mtoto na huyu madam. Yani najaribu kutafakari ndio nielewe, yani nivae husika ndio mimi sasa yule, lakini nashindwa kuielewa. Yani uje kwangu tuishi nami, anamwambia nani? Yule ambaye amekwenda kwake nyumbani na mtoto, ama anaambia mtu mwingine ambaye hayupo kwenye video hahusiki? Sijaielewa, yani kimimi kabisa sijaielewa. Labda tu nikijaribu kuifikiria fikiria sana naweza nikaielewa. Kukutaka sikukoma, japo linikata kata. Sasa sielewi hapo hapo, na ndio maana nawaambia kwamba kuna vitu vingine hamtupei uhalisia, mtakuwa mnatuchanganya sisi watazamaji ambao tunatazama vitu ambavyo mmetupea ama kile ambacho mmeweza kututengenezea ili tukaweze kuona ushupavu wenu wa kazi ambayo mnakwenda kuifanya. Mnatuchanganya kabisa, yani mnatuchanganya kabisa, tunashindwa kuelewa kipi ndo kipi na hichi ndio hichi. Labda mapenzi sio takataka. Naona hapa anamtazama huyo, anamtazama huyu madam tena, nasikia akimwimbia kwamba ulinita shombo nanuka makwapa. Sasa sijui anamwambia nani huyo ambaye alimwambia kwamba na sasa ananukia mado, unanukia mado. Mtu ambaye ananukia mado ndio huyu bado yuko kwenye hii hatua ambayo analala kwenye bado hizi vibanda, hivi vibanda bado yuko yule mtu ambaye ananukia yale mado. Mabebi ayongo edongo kayo. Sasa ni labda sisi ndio tuelewi. Ndio hapo sasa amebadilisha mtu wa mado. Juu tukisema kweli ndio inaumiza watu. Watu wengine wanatuona kwamba sisi tunatafuta content. Lakini kusemesha ukweli, kwa kazi ambazo mnazozifanya wasanii maartisti wetu ama watu ambao mnapiga kazi vilivyo, mnatuchanganya. Na pale ambapo mnafika kutuchanganya sisi, hadi mnachanganya umati ama mnachanganya jamii ambayo inawategemea, inashinda kuelewa. Unajua saizi watu ni vile tu anaburudika, Anatazama vile, lakini afuatilii wimbo unahusika na nini ama unahusiana na nini. Sasa tukisema eti tufuate kweli kwenye comment section, ambayo leo tulisema kwamba leo ni siku ya kwenda tu kwenye comment section na kuzungumzia hii video ya Iyongo inamaanisha nini, kwa sababu kunukia madoo si mchezo. Kunukia madoo ni pale ambapo ukipita tu hivi ni kumwaga dolari, unaona? Sasa kweli kwa kunukia madoo bado uko pale pale, hujatoka, bado uko tu kwenye yale yale mazingira tu ya kitani, yaani bado majani ni yale yale. Utaniambia ulibadilisha location gani kama wewe director ambaye ulihusika hapa ndani? Watu wa comment section, director hapa alibadilisha mazingira gani? Kwa nyinyi ambavyo mnafuatilia hii video ya Iyongo, director kwa kunukia madoo ni wapi kwenye alibadilisha akasema eti kwamba kwa sababu amefanya hivi, hata tutafute angalau kitu ambacho kitaendana na maneno ambayo alifanya nini, alikuweza kwenda kuyaimba. Fanya miujiza zikinishika nikupe. Kweli kwa kufanya miujiza ni hivi kweli, kwa kufanya miujiza kweli. Fabrice TG director ambaye alikuweza kwenda kuhusika, mnajua ni Kijanvier, director ambaye anafanya kazi nyingi sana hapa na kufuatilia sana na kufuatilia sana. Kunukia madoo si kumfanya tena arudie kwenye hali kama hii, si kwa kumrudisha tena kwenye yale majumba ambayo yanazoeleka ama alizoea kutoka ndani. Comment section, I hope kwamba itakupea majibu, utaelewa nini ambacho unastahili kukifanya. Leo guys, nilisema kwamba ni comment section. Ukikuwa na any comment tafadhali angusha hapo. Kwa sababu gani? Sisi tunahitaji kazi zetu ziwe kazi ambazo zina heshima yake, zina unafasi wake, zina unafuu wake. Iyongo, ifuatilie Fabrice TG kama artist. Enda tu andika Fabrice TG hiyo, utapata video kama hiyo. Na kama hujaiona tafadhali itazame, ndio tujue kwamba kwa comment section tunakuja na kipi. Usikuji tu na kitu cha kuzungumzia eti hapana, wale watu wa Song Surgery waliamua kuongea. Hapana, tunaongea kile ambacho tunachokiona, si kwa kufikiria tu. Hapana, nimeitazama kwa makini, najaribu kuiconnect au mimi ndio nimevaa uhusika, lakini naona wapi haviendani. Sasa why unaruhusu director? Director, nahitaji kazi ziwe na uzito. I hope mtapata majibu mengi sana, na si kwangu tu, kwa wale ambao wote wanataka kazi zetu zikaweze kuwa kwa viwango vingine. I hope watashusha comment hapo na wataongelea vizuri kuhusiana na video hii ya Fabrice TG ya Iyongo. Mlikuwa naye Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma ya kamera yangu nilikuwa naye Ai Kenny, director mbaya sana. Tunapatikana kwa platform zote kama Secret of Future. Kwenye YouTube tunapatikana kama Secret of Future, TikTok tunapatikana kama Secret of Future, IG tunapatikana kama Secret of Future, Facebook tunapatikana kama Secret of Future. Manze, I hope hapo comment section tutapatana tukiwa wengi, na vile ambavyo tutakavyozungumzia hapo, I hope msanii ataweza kusikia. Thank you na tunawapenda sana.